P.FUNK Majani alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka, mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Eh. Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P.FUNK ni brother, lakini P.FUNK nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P.FUNK anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mi nadhani hizi vita hizi P.FUNK haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P.FUNK pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri?
Yes.
Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie. So bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa.
Yes.
Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza, zaidi na zaidi itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P.FUNK ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe haki zake.
Sema kwamba
Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P.FUNK, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndo kasepa na kijiji.
Alimfanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka wewe usinge?
Bibi, hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Baba Levo, hapo
Clear the air kwanza, sababu P.FUNK alisema anakudai kama 1.5.
Yeah. Nani?
P.FUNK pia kwenye ile comment yake.
Kwenye comment yake
Amesema kuna deni ambalo kalipe kwa miaka 15.
Kuna deni anakudai.
P.FUNK alinifanyia wimbo unaitwa Wanye. Nadhani mnaujua ule. Wanye, ambayo alikuwa hapa ameandika ni 150,000 ndio alondai. Ambayo hiyo Wanye ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribati Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe. Wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Unaona Diamond alienda kwenye Afro Nation, ameondoka na kijiji kule Portugal. So unazungumziaje wewe?
Yes. Diamond hawezekani kwenye hii nchi kwa sasa hivi. Kumpata msanii kama Diamond itatugharimu miaka 38 mbele, 38. Kwa sababu angalia anayemfuata Diamond ni nani? Anayemfuata Diamond kidogo anayenusa nusa njia zake ni Rayvanny. Au sio bwana? Sasa Rayvanny anatoka kwenye label this time. Kwa ana muda wa miaka 2 au 3 ya kujipanga kuweza kukamata tena kijiji. Au sio bwana? That is kwa, lakini sisi tunaamini kwamba Rayvanny ndo mtu pekee ambaye anaweza kuja kuwa mrithi wa Diamond Platnumz. Na hiyo ni baada ya miaka 38 mbele.
Kwa sasa hivi yeye hawezi kumrithi kabisa.
Haiwezekani. Diamond ni mtu hatari. Diamond, ngoja nikwambie kitu kimoja. Muziki ni vitu hivi vitatu. Nendeni mkawaambie wasanii wote wa muziki wa Tanzania. Muziki ni vitu vitatu. Cha kwanza kwenye muziki ambacho unatakiwa uwe nacho kivyo vyote, kipaji. Sawa? Cha pili, hicho kipaji kitaonekana ni kipaji cha mwehu kama utakuwa hauna hela. Kwa unatakiwa uwe na hela. Cha tatu, uwe na plan au technique, mipango. Dada vipi? Mate yamekurukia, uogagi au? Mipango. Mwandishi wa habari, lazima uwe na mipango. Sasa bana, nilikuwa nataka nikupige denda binti. Lazima uwe na mipango. Au sio bana? Kwa hiyo unatakiwa uwe na kipaji, uwe na hela, afu uwe na mipango. Ukiwa na hela peke yake, ukiwa huna kipaji, utaenda utashuka kama jiwe. Najua kuna wapo wasanii walifanya vizuri hapa katikati wakataka kushindanishwa na Diamond wamepotea. Umeelewa vizuri? Lazima uwe na technique, lazima uwe na fedha na lazima uwe na kipaji. This time unaona Marioo anafanya vizuri hata akiimba Nyerere gaga, watu wanaondoka na kijiji. Nimemwambia Marioo akiendelea kutegemea vya hivyo atakwenda na maji.
Sawa.
Yeah.
Umesema wasanii
Anabidi aandike. So eti yani ala yani ni mtu amejiamua kulewa.
Okay, Baba Levo, swali moja
Mambo alikuwa anafanya darasa hayo, mnakumbuka juu juzi hapa.
kwenye mkataba wa Rayvanny kuna baadhi ya watu wanaamini pengine kuna vita ipo ya chini chini kati ya Diamond na Rayvanny kwamba bado kuna pesa anadaiwa hajalipa.
Yeah.
So nataka nijue kwa upande wako utuweke sawa, pengine pia hata mashabiki waweze kufahamu kama kuna pesa pengine Van amelipa ya kuvunja mkataba ni kiasi gani, lakini pia je, ni kweli kwamba kuna vita ipo na kuna pesa ambayo hajalipa anadaiwa?
Yeah. Rayvanny mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha, kwa sababu mimi na yeye tulibishana kuhusiana, yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Umeelewa vizuri? Tulibishana mimi na Rayvanny. Akaweka hoja na mimi nikaweka hoja. Tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi. Nikamwambia basi unatoka, Hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Hoja yake ilikuwa inasemaje? Kama hoja gani mfano?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa ambapo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond, watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa. Lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya haya. Kwa hiyo natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende. Akaniambia kama Rayvanny ni mtoto wangu na mimi hamna msanii nilikuwa nampenda kama Rayvanny. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Wacha malizia kwanza hapo nani hapo.
Asa Lukamba ni mpiga picha,
Ngoja malizia hapo kwa malizia hapo
Malizia
kameramani wewe naye
malizia hapo kwa nini?
hapa Baba Levo.
mchanganyikiwa kwa kameramani nawe.
Hebu endelea hapo.
Mtu ni mpiga picha yule.
Bale
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa Rayvanny na hataki maneno na mtoto wake. Amempa baraka zote na alimwambia mwanzoni, Diamond alimwambia maneno Rayvanny, alilia Rayvanny. Machozi mimi mbele yangu. Machozi alilia Ray. Umeona bana? Akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bwana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha. Mimi kwangu hiyo mimi ni ufahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Nyumba ambazo ulikuwa unaziangalia unazipita hujui utajengaje. Umeelewa vizuri? So this time unataka kutoka, it's okay, it's very nice. Umekuwa mkubwa, unataka kutanuka zaidi. Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny alikuwa analalamika ni delay. Kwamba anaweza kawa anataka kufanya kitu labda kapata collab labda na Beyonce kwa mfano leo, kesho anatakiwa aende studio arekodi na Beyonce na kila kitu. Akienda kupeleka budget ile ni kampuni, lazima kampuni lazima wafuate process. Hizo process zinatengeneza delay. Mwasibu kafanya hivi, ukafanya wasaini, wakae kikao na nini na nini. Sababu ni mahela mengi, unatakiwa utoe milioni 400, 300. Kwa lazima vikao. Sasa huwezi kusema eti Rayvanny anataka kufanya collab na Beyonce, waache wachukue hela za Mbosso wamwekee Rayvanny aende, kwa sababu msanii sio peke yake, lebo ina watu wengi. Kwa hiyo Rayvanny hiyo kaliona na hoja yake ilikuwa ni ya msingi kwamba anataka akiamua kitu anaamua yeye mwenyewe. So it's okay. Lakini Diamond hana kinyongo chochote na Rayvanny. Na Rayvanny mimi niko tayari kufanya naye kazi kama ataondoka katika PC, lakini akiamua kurusha mishale tutakutana naye uso kwa uso. Kwa tutaenda na Rayvanny vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Kwa sababu Rayvanny mimi ndo alinipeleka WCB, nani ajui? Yeye ndo amenipeleka kwa mangoma yangu yale mangongingo wowo na Zipompile Papa. Au sio bwana? Lakini kwa sasa hivi kwa Diamond napata hela kuliko kitu chochote. Na mimi bora nife, mimi niko kuna muda nilikuwa natamani kama kungekuwa na uwezekano hata kama dhambi zake hizi zibakia, kwa sababu Diamond tushamuombea sana, dhambi zishapungua. Hizi zibakia kidogo ingeweza kutugawia sisi machawa wake, tukapata hata dhambi hata kidogo kidogo abakie, ili hata akifo Mungu ampokee. Ametusaidia sana, familia zinakula zinajigaragaza. That enough.
taarifa za kudaiwa hela ya kuvunja mkataba zikoje?
Rayvanny ana mahela, Rayvanny amelipa hela na naamini haya ni mambo yao wenyewe, kwa sababu sijaona cheki ya kuingia benki, lakini Rayvanny alinihakikisha kwa sababu nilimuuliza mwisho, okay, unataka kutoka, umenishinda hoja, unatoka. Una hela? Akaniambia Baba Levo, hela ninazo. Rayvanny alikuwa anajenga gorofa lake, nadhani utaona kama sasa hivi kidogo amelistopisha, kwa sababu nadhani anataka kumalizana na hawa ili aendelee na vitu vyake. So kwa mimi sioni kama kuna ubaya wowote, lakini Rayvanny mbele ya vyombo vya habari anatakiwa kujua kwamba mimi niko na yeye kwa sababu yeye ni rafiki yangu, tuko pamoja, lakini niko na yeye endapo hatomshambulia Diamond kivyo vyote. Akimshambulia.